Watch local content on a pirate site.
Naam, katika juhudi za kuhakikisha kwamba wakongwe wanashughulikiwa na kuwa na maeneo ya kuishi, serikali ya kaunti ya Nairobi imeanza mikakati ya kujenga nyumba zaidi za kuishi kwa wakongwe hao. Kulingana na ripoti, nambari ya wakongwe na ambao wametelekezwa nchini imezidi kuongezeka. Akizungumza wakati wa kuzindua ujenzi nyumbani kwa wakongwe mji wa Huruma, msimamizi wa masuala ya huduma ya jamii Tony Kimani anasema kwamba kuna haja ya kuhakikisha kwamba wakongwe wanapewa huduma ambazo ni nzuri wakati wa uzeeni, huku pia akisema kwamba miradi kama hii ni muhimu kwa jamii.
Hivi hivi karibuni kuna ardhi zitakuja tengwa kwa manufaa ya wazee kama hawa. So sisi kama kaunti tunahimiza kwamba ni vizuri sisi tuangalie wazazi wetu. Wakati tulikuwa wachanga hatukujiweza, wale wazazi walitushughulikia, na hii ni wakati kwamba hawana nguvu, nguvu yao imeisha, kwa sababu nguvu yao yote waliweka katika maisha yetu.
This project is so important. Remember I said that this is society around us. And corporate social responsibility is considering the needs of the society. And more especially, this home is vulnerable.
Wazazi wanaachwa kwa nyumba bila kushughulikiwa juu watoto wameenda kutafuta. Naweza kusema ni vizuri kuweza kujua kwamba sisi wote tutafika hiyo umri ya kukua wazee, na tuweze kuappreciate ya kwamba tukifika kuwa wazee, jinsi una treat wazazi wako ndio pia una expect utapata the same measure ukifika hiyo umri.